Habari za leo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Leo nataka nijibu swali la mtazamaji wa Nurumidia aliniuliza. Swali linasema, ni nini sababu inayofanya mtu kusumbuliwa na majini mahaba? Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa kitu chochote ili kifanyike katika ulimwengu wa kimwili kinaanza kwa kukamilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Mfano, mtu anapotaka kufungua duka au kufanya biashara yoyote, huanza kwa kupanga moyoni mwake. Baada ya yeye kuridhika, ndipo anaamua kukitekeleza hicho kitu kwenye uso unaoonekana. Hizi ni sababu tano ambazo nimekuletea zinazosababisha mtu kusumbuliwa na hawa majini mahaba. Sababu ya kwanza ni maagano ya ukoo. Unajua, kuna familia nyingi sana ambazo bado zinaendelea kutumikia maagano ya ukoo. Kuna watu ambao uko awali, kipindi ambapo ulikuwa haujazaliwa, wazee wako waliingia mikataba na hawa majini na hawa mizimu, na hawa mizimu wakaingia kwenye familia na mkataba ukafanyika kwa ajili ya kizazi chote au familia yote nzima, ukoo wote mzima. Kwa hiyo watu wakaendelea kutumikia haya maagano kwa masadaka yaliyokuwa yanatolewa, na kama kuna mtu yoyote labda aliozeshwa na jini au alimuoa jini, kwa hiyo hicho kitendo kinakuwa hakina ukomo, kinakuwa ni kitendo endelevu. Kama kuna bibi aliolewa, huyo bibi akifariki, basi anaolewa mtu mwingine, na hao majini wanajichagulia kwa sababu tayari hii familia ni mali yao, tayari hii familia ina mkataba nao endelevu. Kwa hiyo na wewe kama umetokea kwenye familia hii, matatizo haya huenda yanaweza yakakukuta. Na watu wengi ambao wanasumbuliwa na majini mahaba, wengi wao wanatokea katika familia hizi ambazo ni familia hazikusimama vizuri na Mungu, hazikutambua athari ya kuendelea kuitumikia hii mizimu, basi wakaendeleza hiyo utamaduni na watu wengi wakaendelea kuteseka na kuwa chini ya hii mizimu na hawa majini. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hivyo, kwa kuwa mahusiano haya hayatambulikani na Mungu, mahusiano haya yanakuwa ni milki ya shetani. Kwa majini mahaba wanaweza kuingia muda wowote na wakafanya chochote wanachokijua kwa yoyote, kwa mwanamke au mwanamume, na wakamwingilia kwa vyovyote vile, kwa sababu ni mahusiano ambayo hayana nguvu za Mungu wala kibali kutoka kwa Mungu. Kuna wanandoa wengi pia ambao wanaosumbuliwa na matatizo haya ya majini mahaba. Mtu ameoa, amefunga ndoa kabisa kanisani, lakini bado anaendelea kusumbuliwa na majini mahaba. Sababu kubwa ni nini? Ni kweli mmepata kibali kutoka kwa Mungu, mmeoana na hiyo ndoa ikabarikiwa na Mungu, lakini badala ya kuishi katika baraka zile, unakuta mmoja anafungua mlango wa nje wa zinaa, anaanza kuzini. Sasa unapozini nje, huwezi jua mtu ambaye umezini naye ni mtu wa aina gani. Huenda labda atakuwa ametokea katika familia ambayo nimezungumzia ya kwanza, yenye maagano ya ukoo, anamilikiwa na majini. Kwa maana hiyo unapozini naye, na wewe yale majini yanakuja kwako na yanaendelea kukusumbua wewe na mke ambaye uliyefunga naye ndoa. Kwa hiyo ukifungua mlango mwingine nje wa dhambi, hapo ni rahisi sana majini mahaba pia kuingia kwenye ndoa iliyofungwa kanisani na kusumbuliwa. Sababu ya tatu ni kusikiliza nyimbo za kidunia. Wengi hapa wanaweza wasinielewe au kuniamini, lakini iko hivi mpenzi mtazamaji. Nyimbo za kidunia zina nguvu za giza, kwa sababu hao wanaoimba hizi nyimbo wengi wao wanamilikiwa na mashetani wa kuzimu, mashetani wa baharini, kwa sababu tu nyimbo zao zipate kuwa na mvuto na zisikilizwe na kila mtu, na wapate pia kutengeneza pesa na kuuzwa. Wewe unaposikiliza au kuziimba hizi nyimbo, ni kwamba unatukuza ufalme wa kuzimu, na hapo Unaondokewa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwezi kuwa juu yako unapoimba hizi nyimbo, kwa sababu hazina utukufu wa Mungu. Na nguvu za Mungu zikiondoka juu yako, nguvu za shetani zinakumiliki, unakuwa upo kwenye kiza, kwa sababu nguvu za Mungu haziwezi kukaa mahali ambapo hapana utukufu wake. Nyimbo hizi zinatukana, nyimbo zina matusi ndani yake. Sasa na hivyo hivyo na matusi watu wanapenda kusikiliza. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kusumbuliwa na majini mahaba kuingia kwenye maisha yake. Sababu ya nne ni kupiga punyeto. Kama nilivyokwisha sema kwenye mada ambayo inazungumzia swala la kupiga punyeto, kuna mawasiliano makubwa sana katika ulimwengu wa kiroho ambayo yanafanyika mtu anapopiga punyeto. Ni kwamba hawa majini wana masikio na hisia kali sana. Unapopiga punyeto, wao wanaona. Kwa hiyo unapofanya hiki kitendo, unawakaribisha hawa majini kuingia kwenye maisha yako, na wao wanaona kwamba una uhitaji na hicho kitu. Kama ni mwanamume ambaye ulikuwa unafanya hicho kitendo, anakuja mwanamke wa kijini, anafanya na wewe hicho kitendo na anakuridhisha na anaondoka zake. Kama ni mwanamke vile vile, kwa sababu ulipokuwa unafanya hicho kitendo kuna connection fulani ambayo ilifanyika katika ulimwengu wa roho, na wao wanaona kabisa huyo ana uhitaji na hichi kitu. Kwa hiyo jukumu lao ni kukuridhisha kwa kufanya hicho kitu, na wao wakiwa wanatukuza nini? Ufalme wao. Sababu ya tano ni kuangalia picha za ngono. Hichi kitendo kinawasumbua watu wengi, hata watu wengine ambao wameingia kwenye ndoa wanashindwa kuondokana na hichi kitu. Ni kitu ambacho kimekuwa ni passion ndani ya moyo wao. Pasipo kuangalia hicho kitu hawapo vizuri ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo hichi ni kitendo cha kishetani, kwa sababu Mungu haruhusu hicho kitu. Unakuta watu wanafanya hicho kitendo kwa ajili ya kupata pesa, kwa ajili ya kufanya biashara zao, na ni kitendo ambacho hakikubaliki kabisa. Sasa wewe unapoangalia hizo movie au hizo picha, unakuwa umelaaniwa. Unakuwa umelaaniwa kivipi? Hata ukikumbuka kisa fulani cha Noa na watoto wake, kuna mtoto wake mmoja ambaye aliona utupu wa baba yake. Baada ya kuona utupu wa baba yake, baba yake alimlaani, na ile laana Mungu aliipitisha kwa kizazi chote kwa sababu tu ya kuona nini? Utupu wa baba yake. Sasa wewe unaposhuhudia watu wawili wapo faraga, wanafanya mambo yao, na wewe unaangalia, unakuwa umelaaniwa, kwa sababu Mungu mwenyewe hataki hicho kitendo na anakushuhudia unavyoangalia. Na katika kushuhudia kile kitendo kuna vitu ambavyo unahamasika navyo, kuna mawazo fulani yanakujia kichwani mwako. Unapoangalia hicho kitu unakaribisha majini mahaba kwenye maisha yako, na kwa sababu utakuwa na uhitaji, utaanza kumfikiria mtu fulani, utakuwa unatamani ufanye hicho kitu, nao wanakujia usiku, mchana, unapolala, mnafanya hicho kitendo, na unajikuta tayari umeamka ushafanya hicho kitendo, lakini hamjui ni nani umefanya naye. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambayo inayopelekea watu wengi kusumbuliwa na majini mahaba. Na ipo video ambayo nakuja kuiandaa special, ni jinsi gani utaondokana na haya matatizo yote. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vile vile utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka.